Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
9 Desemba, Wydad dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. Tutarajie mchezo wa aina gani kimbinu zaidi kwenye makaratasi?
Hii ni miongoni mwa mechi ambayo inatarajiwa kimbinu iwe ya kuvutia sana, kwa sababu walimu wanaokutana Adil Ramzi wa Wydad Casablanca na mwalimu Abdelhak Benchikha, wote ni mafundi, wote wanapotaka lao huwa wanajipanga vyema kuhakikisha maelekezo yao kimbinu ndiyo yanaenda kuleta matokeo. Lakini kuvutia zaidi kunatokana na ukweli kwamba kwanza timu zenyewe wala si muda mrefu zitoka kukutana katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi ambayo tuseme matokeo yalikuwa 50-50, kwa sababu jijini Dar es Salaam Simba wakati huo ikiongozwa na mwalimu Robertinho ilishinda 1-0. Walipokwenda Mohamed wa tano kule nchini Morocco kucheza dhidi ya Wydad, Wydad ikashinda 1-0. Ikaamuliwa kwa mikwaju ya penalti ambazo huwa hazina mwenyewe, Simba wakatolewa. Sasa pengine ina kama fikra za kisasi fulani Simba kwamba waliishia hatua ya robo finali ni kwa sababu kukwamishwa na Wydad Casablanca. Hiyo inaweza ikawa sababu mojawapo ya kuvutia. Lakini ya pili iliyo kubwa ni ukweli kwamba Wydad kwenye kundi lao, kwenye makaratasi wao ndo vigogo, ndo namba moja, kwa sababu kundi lao lina Wydad, lina Simba, lina ASEC Mimosas, lina Jwaneng Galaxy. Kwa mujibu wa viwango vya CAF, Afrika nzima hivi sasa klabu namba moja kwa ubora ni Al Ahly ya Misri yenye pointi 65. Klabu namba 2 kwa ubora ni Wydad Casablanca yenye pointi 55. Simba ni klabu namba 7 kwa ubora ina pointi 29. ASEC Mimosas ni klabu nambari 16 kwa ubora ina pointi 20. Lakini Jwaneng Galaxy haimo hata katika top 20 clubs za ubora, ni klabu kibonde katika kundi kwenye makaratasi. Lakini hapa tunapozungumza, baada ya mechi mbili za kwanza, Jwaneng Galaxy walio vibonde ni miongoni mwa timu zilizoko juu kwenye msimamo, kwa sababu iliyopo juu kabisa ni ASEC Mimosas ambayo mechi ya kwanza wametoa sare 1-1 na Simba kwa Mkapa. Mechi ya pili wamewafunga Wydad nyumbani kwao kule Ivory Coast. Kwa hiyo wana pointi 4 pale juu wakiwa wana mabao mawili, kwa sababu 1-1 ina maana wamefunga goli moja kwa Mkapa, 1-0 maana yake wamefikisha mabao mawili, wako juu. Jwaneng Galaxy pia hawajafungwa, wana pointi 4. Wameshinda 1-0 dhidi ya Wydad kule kule nchini Morocco, wakatoka suluhu ya 0-0 kwao dhidi ya Simba. Kwa hiyo nao wana pointi 4, lakini wana mabao mangapi wamefunga? 1. Kwa hiyo ndio maana kwenye msimamo ni wa pili, kwa sababu mkishafanana point kwa kawaida huwa ni head to head. Head to head hawajakutana bado. Kwa hiyo kwenye msimamo wataangalia mabao. Mabao, yes. Sasa goal difference ukiangalia hapa zitakuwa sawa, si ndio? Kwa sababu ASEC wana mabao mawili wameruhusu moja, tofauti bao moja. Wale wana bao moja hawajaruhusu bao, tofauti bao moja, imelingana. Kwa hiyo inafuatia sasa hiyo goal difference wewe umeipata kwa kufunga mabao mangapi, kutoa mangapi. Ndio maana ASEC wapo juu. Nadhani hapa imeeleweka vizuri. Sasa kwa hiyo Wydad tofauti na matarajio kwenye makaratasi kwamba wao ndio wawe vinara kwenye kundi, alafu wa pili Simba, alafu wa tatu wawe ASEC, wa nne ni vibonde Jwaneng. Mpaka dakika kwa mechi mbili wanaume wale wawili wa mkiano wamepindua meza kibabe. ASEC na Jwaneng ndo wako juu, alafu Simba ndo ya tatu, alafu ya mkiani ni Wydad. Kumbuka sifa za Wydad nilizozieleza, wasifu wao na viwango vya CAF. Sasa kufungwa mechi mbili mfululizo katika hatua ya makundi hii kwa vovote inapiga kengele kwao. Lazima waamke katika mechi wanaenda kucheza dhidi ya Simba. Manake ni nini? Watakuwa smart sana. Sasa hili ndio linafanya mechi iwe ya kuvutia zaidi. Lakini Simba nao wakiwa na mwalimu Abdelhak Benchikha, ni mwalimu wa mbinu sana. Hivi karibuni yeye amekuwa na kiwango bora kwenye michuano ya Afrika ya klabu ya CAF. Hapa tunapozungumza yeye ndo mshindi wa kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kulitoa msimu uliopita akiwa katika klabu ya USM Alger.
Lakini yeye ndiye mshindi wa taji la Super Cup la CAF ambalo hukutanisha bingwa wa kombe la shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Aliifunga Ahli wapi? Saudi Arabia, katika mechi ambayo alisusa umiliki wa mpira. Ni mzuri sana Benchika katika michuano namna hii. Akamiliki mpira kwa asilimia 36, Al Ahli kwa asilimia 64, still yeye akashinda 1-0 kwa penalti ya Zinedine Belaid, akatoa Super Cup. Lakini hata msimu kabla msimu uliopita, bingwa wa Super Cup alikuwa tena Abdelhak Benchika. Maana yake Super Cup ikazichukua back to back. Narudia tena, Super Cup ni taji ambalo hukutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Hata wale wanasema kombe la shirikisho ni dhaifu sijui nini, lakini wajue bingwa wa Super Cup ambalo hukutana na bingwa wa ligi ya mabingwa, bingwa ametoka shirikisho. Hata msimu kabla msimu uliopita walikutana RS Berkane na Wydad. Hapa ndo nataka kukumbushia. Wakati huo Abdelhak Benchika, kocha huyo wa Simba, alikuwa RS Berkane, ameitwa baada ya kuachana na kocha wao Florent Ibenge aliyetoka kuwapa taji la kombe la shirikisho. Kwa hiyo alipoitwa Abdelhak Benchika, miongoni mwa majukumu yake ya awali ilikuwa kushiriki Super Cup, mechi dhidi ya bingwa ligi ya mabingwa ambaye alikuwa ni Wydad. Katika mechi hiyo Abdelhak Benchika alishinda 2-0. Ingawa mpira aliwacha umilikiwe na Wydad kwa asilimia 63. Wydad walipiga mashuti mengi mno, zaidi ya 20, mashuti 22 kwenye lango la RS Berkane, lakini ya kulenga, amini ya kuyapiga kwenye kulenga lango yalikuwa manne tu. Yeye mechi nzima alipiga mashuti 6, lakini manne alilenga lango. Kwa hiyo amepiga mashuti 6, Wydad walipiga mashuti zaidi ya 20, lakini ya kulenga lango wote manne manne. Yeye manne yake mawili kamba. Wydad hamna bao. Kwa hiyo bingwa alikuwa Benchika na timu yake ya RS Berkane akitwaa taji la Super Cup. Kwa hiyo amekuwa akiwaonea kwa mtindo huu akikutana. Sasa anakwenda kukutana nao tena, bila shaka na wao watakuwa na kisasi naye. Kwa hiyo wakati Simba kama taasisi ina kisasi dhidi ya Wydad kwa kusimamishwa katika hatua ya robo finali, lakini Wydad wana kisasi na Benchika kama mwalimu wa Simba kwa kuchukua taji la Super Cup. Wanafikiria hivi wewe ulichukua chukuaje? Sasa hapa maana yake nako panajenga kitu. Lakini kimbinu uwanjani, matarajio Simba huenda ikawa na kikosi cha 4-2-3-1 kama ambavyo Benchika amekuwa akifanya, isipokuwa tu utekelezaji wa majukumu ndio unaweza kubadilika. Lakini pia Wydad nao ndio mfumo huo huo wanatumia. Maeneo ambayo Simba watapaswa kuwa makini, na naona kama wakizingatia Simba wanaenda kushinda tena na kuleta madhara kwa Wydad katika michuano hii msimu huu. Mwingine anaweza kashangaa kivipi? Iko hivi, Wydad pamoja na uzuri wao wote wana udhaifu ambao ndio maana katika mechi zilizopita wamedhurika. Yaani wana mazuri mengi. Huu udhaifu Simba wakiufanyia kazi wanaenda kupata matokeo chanya kabisa. Kwa sababu ilivyo siku zote hakuna timu ambayo perfection yake ni 100%, yani ufanisi 100%. Sasa huo udhaifu japo kidogo katika soka la kisasa ndio unataka uwekeze kwenye huo udhaifu ili upate matokeo chanya. Ule uzuri wao ujiandae na majibu jinsi ya kuwazuia. Na kueleza hilo kwa sababu gani? Katika ligi kuu sasa hivi, ligi kuu ya kule nchini Morocco, Wydad wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 8. Mabao 8, mechi unajua wamecheza ngapi? 7. Yaani wamefungwa mabao mengi kuliko idadi ya mechi. Timu ya character za Wydad hii ni tatizo. Kwa hiyo inakuonyesha kuna shida. Silo katika mechi 7 walizocheza wameshinda 4. Wamefungwa mechi 2, wametoa sare mechi 1. Mechi 7 tushapoteza mechi 2. Si mwenendo mzuri hata kidogo. Kwa sababu ndio maana matokeo yake wana pointi ngapi unajua? Wana pointi 13. Wakifunga mabao 11 wameruhusu 8. Wanaoongoza FAR Rabat ya Mwalimu Nasreddine Nabi ina pointi 20. Wa pili Raja wana pointi 20, wao wana pointi 13. Lakini wale vinara wale washacheza mechi 10 10. Kwa hiyo Wydad ina viporo vitatu. Endapo akishinda kwenye makaratasi pointi 9 jumlisha 13 inakuwa pointi 22, wao wanaenda kule juu.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.